Kutoka hapa maeneo ya Kijichi, Skylight Pool Table Arena. So ni mashindano ya pool tournament hii inaendelea kama unavyoona, na hii ndio meza ambayo wanakuja washiriki sasa hivi kuja kushindana hapa maeneo ya Kijichi. Hii ni Skylight Arena. Kapteni mstaafu wa timu ya taifa anaenda kukutana na mshindi wa pili wa aliocheza yale mashindano ya tournament ya kule Kenya. Ndio show hii ya kibabe ambayo inaenda kuonekana sasa hivi. Mpenzi mtazamaji, endelea kushuhudia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa show hii. Bwana Innocent, mambo vipi?
Poa sana.
Kwanza pole sana na hongera kwa sababu ulikuwa unashiriki mashindano makubwa kule Kenya. Matokeo yake kwenye penalty ilibaki kidogo tuwe bingwa. Hongera sana kwanza na pole sana.
Nashukuru sana.
So umekuja leo kwenye tournament hii ya leo hapa, so kilichopo sasa hivi unaelekea kwenda kucheza hii fight. Tunasema unaenda kukabiliana nayo vipi?
Naenda kupambana kwa sababu mchezaji nakutana naye ni mchezaji mzuri na namfahamu, na ni mchezaji wa muda mrefu, kapteni msaidizi wa timu ya taifa, kwa ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo najua mechi itakuwa ni ngumu, kwa hiyo nakwenda kupambana.
Ya, mpinzani wako ni mstaafu sasa hivi tunasema kapteni, alikuwa kapteni mstaafu wa timu ya taifa. So unamuonaje sasa kwa jinsi ulivyokuwa unamfuatilia, na natumai michezo yake mingi ilikuwa miongoni mwao alikuwa na kuinspire hadi na wewe.
Ndio. Ni mchezaji wa muda mrefu, ni mchezaji ambaye niseme ni pia ni rafiki yangu wa muda mrefu sana kwa sababu nimecheza naye muda mrefu kwenye timu moja kwa kipindi kirefu na namfahamu vizuri. Na si kwamba ni mchezaji ambaye labda uwezo wake labda umeshuka na nini, ila tu ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi kidogo sio mtu ambaye ana compete sana, lakini ni mchezaji mzuri bado.
So kwa usinia wake sasa huoni kama anaenda kukupa challenge?
Challenge lazima. Unajua kitu kishaitwa mashindano, kila mtu anayekuja kwenye mashindano anakuja kupambana. Kwa hiyo hakunaga mashindano mepesi.
Sasa unamwambiaje sasa?
Hapambane, anatakiwa apambane kwa sababu mimi mwenyewe pia nimekuja kupambana.
Shukrani sana.
Asante.
Asante sana. Bana, mambo vipi? Wewe ni kapteni wa taifa mstaafu, umekuja leo hapa kwenye Pool Table Arena, so unaingiaje kwanza?
Mimi nimekuja kutoa support, pia ni sehemu nzuri, venue nzuri, mashindano natarajia yatakuwa mazuri. Basi tupambane tuone bingwa ni mmoja, atapatikana bingwa leo.
Vijana wengi wamekuwa wanaenjoy sana kucheza pool, ila wazazi walio wengi sana huaga hawapendi watoto wao wacheze pool. Wewe kama kapteni mstaafu wa timu ya taifa unawaambiaje wazazi kuhusu kushiriki vijana wao michezo hii mbalimbali ya pool?
Mimi kama captain wa timu ya taifa almost miaka 10 na pia ni zao la mashindano ya vyuo vikuu. Kwa nimetokea kwenye vyuo. Kwa huu ni mchezo mmoja ambao ni wa kutulia. Tatizo kama mchezo ulianzia baa, ulikujia baa kama biashara, lakini ni mchezo mmoja ambao unajitegemea, upo kiserikali, upo na TAPA, upo na viongozi, na vile ni moja ya njia ya kujipatia kipato. Kuna wachezaji kama sisi tuliotoka Kenya juzi, kwenye team tumeshinda karibia milioni 2 na kwenye singles tumeshinda karibia milioni 7 na 8. Kwa hiyo unaweza hiyo iko ni kipato ndani ya wiki. Mashindano wametumia wiki moja na tumeweza kuingiza kipato kama hicho. Kwa hiyo unaweza kuona ni njia moja ya kujipatia kipato pia, lakini kama uongozi wa chama nimeusikia wanataka kurudisha mchezo kwa mashuleni kama mimi nilipotokea kwenye vyuo. Kwa I'm hoping mambo yatakuwa sawa.
Unaenda kukabiliana na Innocent Sami sasa hivi ambaye kule Kenya alishika nafasi ya pili. So unamwonaje mpinzani wako?
Ni mchezaji mzuri, pool ni mchezo wa makosa. Nikifanya makosa ataniadhibu, akifanya makosa nitamwadhibu.
Na hii fight wanasema lazima atoke mtu.
Ya, mshindi ni mmoja.
Unakabiliana naye vipi sasa?
Hino ni mchezaji ambaye kwanza akatokea mikononi mwangu, kwa hiyo sisi tunajuana. Kwa hiyo haina shida yoyote.
Kwa hiyo hawezi kusumbua.
Hatusumbuana, mtu anafanya makosa anafungwa.
Shukrani sana.
Asante.
Asante sana. Bwana, huyu ni alikuwa kapteni mstaafu wa timu ya taifa ya Pool Table Tanzania. Bwana, endelea kufuatilia SDK Media. So kwenye YouTube tunapatikana kama ni SDK Media. Ukienda kule kwenye mitandao yote yote ya kijamii tunapatikana hivyo hivyo. Endelea kutufuatilia, na hii ni Skylight Pool Table Arena. Hapa ni Kijichi. Mimi ni Mura 28.
Mix International.
International.